Yes, uhali gani mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Mangala TV, bado tuko Mkwakwani jijini Tanga tukiendelea kuunguruma kuzungumza na mashabiki kindakindaki wa Da Yanga African pamoja na Simba Sports Club. Mambo yakiwa mazuri kwa upande wa Simba Sports Club, lakini mambo yakiwa magumu kwa upande wa Da Yanga African. Huzuni za tawala, vilio vya tawala, lakini huu ni mpira. Mpira una matokeo matatu, unaweza ukashinda, ukadraw na ukafungwa vile vile. Da Yanga African wao wanakwambia wamefungwa kwa penalty, lakini hawakufungwa uwanjani. Je, tafsiri ya maneno haya ni nini hasa? Niko na mashabiki watakwenda kuzungumza na kutoa tathmini yao juu ya kile walichokiona. Simba ilifanikiwa wapi? Yanga iliferi wapi? Nini mpango kazi kuelekea michuano ya kimataifa? Tumeona ubora wa timu zote mbili, tumeona ubora wa Simba Sports Club, pia tumeona ubora wa Da Yanga African, tumeona ubora wa mchezaji mmoja mmoja. Ukizungumzia sasa hivi Ali Salum, moja ya gumzo kwelikweli nchini Tanzania, lulu ya Tanzania. Sasa aminike kupewa timu ya taifa. Bwana mdogo amefanya mambo makubwa kweli kweli. Ukiangalia backline ya Simba Sports Club utaamini maneno yangu nini walichokifanya. Upande wa Da Yanga African nao wamefanya vizuri, lakini leo mchezo haukuwa upande wao. Tunakwenda kuzichambua dakika 90 kitaalamu zaidi. Niko na mwenzangu pembeni, shabiki kindakindaki wa Da Yanga African, yeye atakwenda kutoa tathmini yake, atakwenda kutoa kile alichokiona ndani ya dakika 90. Shida kubwa kitaalam, kiufundi, Yanga walidominate mpira, walifanikiwa kwa 70%. Lakini je, shida ilikuwa wapi kwenye ushambuliaji? Shida ilikuwa wapi kwenye kumalizia mipira ya mwisho? Ndugu yangu, karibu, uwanja ni wako.
Asante sana. Ila ukweli tuseme tu kwamba Simba walifaulu na walifaulu katika maeneo mengi sana, ukiangalia kiundani na katika picha ya uwanja na hata wao wenyewe wachezaji energy yao, na ukiangalia Simba sasa hivi sio Simba mwaka jana ambayo ilikuwa ukimtoa Boko hufikirii unamuingiza nani, ukimtoa Baleke hufikirii unamuingiza nani. Sasa hivi ukitoa Chuma unaingiza Nondo, ukitoa Nondo unaingiza Chuma, yaani unakuta ni chuma kwa chuma. Na sisi ndio tupo Da Yanga Africa tumesajili, lakini ukiangalia kiundani kuna baadhi ya wachezaji naona kama tumesajili majina, kama mchezaji wa leo ule aloingia simjui yule, sijui katoka wapi, unasema goal score sijui wapi, mwenye manywele ya bleach bleach. Sijajua nini alichokuwa anakifanya baada alivyoingia, na sijajua sababu ya kuja kumuingiza mtu kama Nungunungu. Na hongera za pekee niseme zimwendee Ali Salim, golikipa wa Simba Sports Club. Ali Salim kafanya vitu ambavyo aliagizwa na kocha wake na akaambiwa, akaaminika kwamba nilikuamini, nenda pale katika picha ya uwanja, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Tumemaliza katika hii pitch, tunaingia katika dakika hizi ambazo ni za kupiga penalty. Pia kuna kitu cha kufanya, fanya 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Ina maana alifuata maagizo na maelekezo, na baada alipopata maelekezo akafanya kile ambacho kinastahili. Na hata ilikuwa kwake ni golikipa nani wa Yanga Africa Diarra. Diarra naye alidominate vizuri mchezo, aliokoa hatari tofauti tofauti katika lango la timu ya Yanga Africa ikiwa inashambuliwa, na kuna hatari moja ambayo hata Elizia Said nani Saidi nani yule tuseme mzee wa GSM aliangalia, rais wa Yanga aliangalia matukio, lakini kila kitu kilimuumiza. Na shukrani pekee nikizungumzia kwamba zimwendee golikipa wa Simba Ali Salim ni kuweza kuziokoa penalti na pia ndani ya pichi kuweza kudominate mchezo na mpaka kufika katika hatua ya penalti, na akaweza kuaminisha kwamba ninaweza kufanya, na alifanya. Hakuwa anajaribu.
Shida kubwa iko wapi? Yanga kukosa ile motisha ama kukosa backline yao ilikuwa nzuri, walidominate mchezo, lakini nini haswa Diarra amekwenda kuwaonyesha yeye akiwa kama golikipa mkubwa na mzoefu katika michuano ya kimataifa pamoja na wachezaji ambao wamekwenda kupiga penati. Shida iko wapi? Da Yanga African kiwango kimeshuka ama unataka kuniambia Da Yanga African msimu huu amna chenu?
Tunaweza tusema tunacho chetu au chetu hatuna vile vile, kwa sababu huu ni mpira na mpira unachezwa katika pichi, na hata kichochezo leo tumekiona Diarra amecheza, lakini kuna vitu ambavyo amevikosea, kwa sababu yeye alikuwa amekalili kwa 100% na hata wapigaji wa penalti ambao waliokuwa wamepiga kwa asilimia wapigaji wote wamepiga upande mmoja. Hakuna mtu ambaye alibadilisha upande kuonyesha kwamba ni kitu gani tunaweza tukampigia tukamwangalia Salim upande gani uko vizuri, upande gani uko vizuri, kumpigia chini juu, je, huyu mtu yuko vipi au huyu goalkeeper yuko vipi? Lakini goalkeeper wetu unakuta kwamba penalti ya Simba moja walipaisha, zilizobaki zote ziliingia nyavuni na kadhaa aliziokoa, lakini sio kuziokoa labda kwa kuweza kwa uwaridi. Goalkeeper wa Simba alijitahidi, aliokoa kwa uwaridi, na hizi ni salamu tuna imani kwa golikipa ambaye aliyekuja sasa hivi waliomsajili mpya. Pia ni salamu, aangalie alipokuja hapa ni Tanzania. Kuna magolikipa wametoka nje na kuna magolikipa ambao wapo ndani, na bado kila mtu anataka kuonyesha uwezo wake ili mradi aweze kufika malengo. Huu ni mpira sasa, mpira unachezwa wazi, haufichwi, upo hadharani. Niseme tu kwamba nampa 100% leo golikipa wa Simba Sports Club Ali Salim amecheza mpira vizuri. Mungu amjalie afike sehemu nzuri na ikiwezekana aaminiwe na kupewa timu ya taifa, ibebe timu yake ya taifa migongoni mwake.
Ukiangalia namna ambavyo backline za Yanga zimefanya vizuri, Ali Salumu pia naye hii leo amefanya vizuri. Simba imeonekana imekuwa kwa namna fulani, Simba imeimprove. Wao si Simba wale wa zamani ambao walikuwa wanasuasua. Ubora wa Yanga hii leo, lakini Yanga wamekwenda kuambulia za uso. Unanitaka kuniambia kuna umuhimu wa kumrudisha Fiston Mayele pamoja na mchezaji aliouzwa kwenda Azam pamoja na mwalimu wao Profesa Nabi, kwa maana timu imekosa consistency nzuri ama timu imekosa kiwango imara kabisa, naweza kusema hivyo. Je, ukiwa kama wewe mpenzi na mshabiki wa soka, namna gani ambavyo pengo la watu hao lilivyo, na wewe kwa mtazamo wako, je, tunaweza tukafanya namna ya kuwarudisha ama ndo haiwezekani, tuendelee kuwa na mwalimu huyu huyu tunayemwamini ili aendelee kutuumiza? Da Young African inakwenda kwenye michezo mikubwa ya kimataifa. Ukizungumzia shirikisho barani Afrika na klabu bingwa, utaona kabisa ugumu wake.
Tunasema kwamba inyeshe tuone panapovuja. Ina maana kwamba mpira unachezwa na tunapoelekea sasa hivi tunaelekea kwenye mashindano makubwa. Tukija kwama kwenye ligi kuu, ligi kuu hakuna penati. Yaani hakuna penati, usitegemee kwamba kutapata ushindi wa penati au utafika mpaka dakika za penati. Ina maana kwamba endapo utapotoka vituo kama ile mpaka dakika 90 hujapata kitu, unapata tu alama moja juu ya moja. Sasa wewe unapata alama moja, afu mwenzio anapata alama tatu. Tunatoka zetu hapo tunaingia kwenye klabu bingwa. Klabu bingwa ni mechi mbili tu away. Ina maana ni kitu ambacho unaweza ukadominate mchezo alafu baadaye ukashindwa kuperform vizuri unapokuwa umekutana na watu katika viwanja vyao, kwa sababu haswa haswa unapokutana na watu wa nje kwenye viwanja vyao wanakuwa wanacheza tofauti na sisi ambavyo tunavyocheza kwa nyumbani kwetu.
Yes, huyo ni shabiki wa Young African akitoa namna ya yeye alivyouona mchezo. Dondosha komenti yako hapo chini, toa maoni yako, sisi tutaruka nayo moja kwa moja. Asante.